Mwanamichezo na mtazamaji wa Mpenja TV, mimi naitwa Latifa Anafi. Siko peke yangu, niko hapa na mzee wangu Nurdin Selemani. Nilizungumza naye na bado naendelea kuzungumza naye, lakini pia niko na
Ndio.
zungumza.
Sishataja tayari.
Bana, kabla sijakwenda kuzungumza naye na mengi kweli kuzungumza naye, lakini nikwambie kwanza habari za Silent Ocean. Simba wa bahari anasafirisha mizigo kutoka China, Marekani, Dubai pamoja na Uturuki, bila kusahau Vunja Bei wanauza na kusambaza jezi za Simba pamoja na Singida Big Stars. Tuko hapa, mechi imeshaisha tayari kwenye uwanja wa CCM Liti, lakini sisi bado tunaendelea kukusanya maoni. Bana Nurdin Selemani alikuwa akuletea matangazo kupitia Azam TV pale, lakini pia Hassan Ahmed alikuwa akikuletea namna pale uwanjani, field presenter, kwa maana mtangazaji wa uwanjani. Hapa sijui nianze kuongea upande upi au nipige ana do ana do nianze wapi huku eh?
Anza na chuma.
Kokote sawa.
Nianze na bana, habari, heshima yako.
Salama kabisa Latifa. Mimi nashukuru Mungu. Naam.
Jana tulishuhudia goli, lakini leo tumeshuhudia goli la Bruno Gomes pale, goli lile pale lile moja kwa moja akimshinda Maarifa golikipa Azam FC Ali Ahmada. Wakati unatangaza ulizungumza nini?
Unakumbuka kwamba hiyo ilikuwa ni goli la 8 kwa Bruno Gomes Barroso ambaye alikuwa na magoli 7 kabla mechi ya leo. Ni foul ambayo haikutegemewa kwa namna ambavyo alikuwa amekaa, hakuwa amerudi hatua nyingi, lakini alichokifanya kilimwacha Ali Ahmad akinyosha mikono juu. Wachezaji wa Azam wakaja wakawa wanalalamika, na ukiona alichokuwa analalamikia wao wanaamini kwamba haikuwa foul, kwa maana kwamba Francis Kazadi Kasengu hakuwa ameguswa, licha kwa mara ya kwanza walihofia huenda kama ameguswa ni ndani ya penalty box. Kwa hiyo manake wao Singida wao waliamini kwamba ilifaa kuwa penalty kwao, lakini Joakim Makamba akasema ni nje. Wakati mpira unatengwa, angalia namna ambavyo Ahmad anapanga ukuta wake. Kwangu mimi niliwahi kuwa goalkeeper zamani sana, na kwa kuendelea kufuatilia mpira hakuwa position nzuri ambayo ilimwadhibu pale uwanjani. Na kiukweli nisema kwamba hii ni moja ya magoli mazuri sana kutoka kwa Bruno ambaye anaendelea kuonyesha kwamba thamani yake ni kubwa ndani ya Singida Big Stars, akiwapa alama 3 goli hilo hilo. Kumbuka kwamba hata mechi ambayo ya kwanza, hii mechi ya leo ilikuwa ni mechi ya kisasi. Mechi ya kwanza ambayo ilichezwa tarehe 3 mwezi wa 10 mwaka 2022 pale Chamazi, walipata ushindi wa goli 1-0 Azam. Tena kipindi cha kwanza dakika za mwishoni kabisa zile za nyongeza kabla hawajaenda mapumziko, Banyana akapiga mwana ukome moja ikaenda ikakaa wavuni, mechi ikaishia hapo. Kipindi cha pili wakahangaika sana Singida kupata goli. Kwa hiyo ni kama situation ambayo imefanana hivi, tofauti tu ni kwamba hawa wamepata foul, yule alipiga mwana ukome ikakaa wavuni, lakini hata hivyo ilikuwa ni foul ya maana sana leo.
Hassan Ahmed anaguna. Anaguna nini?
Nimependa namna ambavyo amechagiza hapo. Wao walipata faulu yule akapata mwana ukome. Na amenikumbusha pia Azam huwa wana tabia ya kupiga hizo mwana ukome, mama mkanye mwanao, ni tabia yao. Nakumbuka kuna mtu alikuwa anaitwa Joseph Petro Mahundi, akaja Himid Mao Mkami, limekuja tena hili la mwana ukome ambalo wamelipa jina Nurdin Selemani ambalo wamelipiga Israel Sospeter Bajana. Kwa hiyo nimekumbuka na ndio maana nimecheka.
Umeguna. Ulikuwa ukishuhudia ule mchezo pia, ukiacha goli ambalo amefunga Bruno Gomes kabla ya kumalizika kwa kipindi cha kwanza, kipi tofauti ambacho Hassan Ahmed leo umekishuhudia kwenye mchezo wa Singida dhidi ya Azam FC?
Fighting spirit. Singida Big Stars waliingia uwanjani wakiwa wanaitaka mechi muda wote. Azam namna ambavyo walikuwa wanacheza hatukuiona ile Azam ambayo imetoka kushinda mabao 6 uwanja wao wa nyumbani Azam Complex Chamazi, au Azam ambayo ilitoka kushinda magoli 3 katika mchezo wao uliopita. Namna ambavyo walikuwa wakipambana uwanjani, yani ile jitihada ya upambanaji kiwanjani ya Singida Big Stars ilikuwa kubwa sana, tofauti na Azam. Ametangulia kusema Nurdin Selemani, pengine ni mechi ya kisasi, wana kumbukumbu mbaya sana. Kwenye duru ya kwanza walipotea kwa maana ya kufungwa bao 1-0, lakini pia kwenye mashindano ya Mapinduzi wakawafunga mabao 4 Azam, lakini wao wakasema kabisa kwamba ile ilikuwa ni tournaments nyingine, hapa tunazungumzia ligi kuu. Kwa kisasi chetu cha kwenye ligi kuu kiko pale pale. Hii ilikuwa ni kabla ya mechi kupigwa, na nadhani hicho ndicho ambacho walienda nacho kiwanjani kwenye dakika 45 za kipindi cha kwanza. Utawaona walikuwa wanapambana. Angalia kitu ambacho kinakuonyesha kwamba Ile nguvu ya upambanaji ndani ilikuwa kubwa kwa upande wa Singida Big Stars tofauti na Azam. Azam kashafungwa goli 1-0, dakika za nyongeza wanapata mpira wa kurushwa, bado wanatafutana, hawajui nani arushe. Imetokea foul kwenye dakika za mwisho kabisa, anakwenda kucheza Isa Liu Ndala, angali alichokifanya amekwenda kupiga outer pass, mpira ukaenda nje. Nafikiri ulikuwa unaona kile ambacho kinatokea. Kwa hiyo ile ari ya upambanaji kwenye dakika 90 uwanjani ilikuwa inawaonyesha kabisa kwamba Singida Big Stars walikuwa wanautaka mchezo pasi na kupepesa macho wala kuyatikisa masikio. Ndio
Sawa, moja ya vitu ambavyo pia nimevishuhudia kwenye mchezo wa leo, namna ambavyo audience ilijaa, mashabiki wengi wakiwa wakiipa sapoti Azam FC, ilikuwa inaongeza nini kwenye utangazaji wao?
Uzuri ni kwamba kwanza, hata mwanzoni nilisema mechi ya Jumatatu, alafu unapata watu ambao wamejitokeza katika kiwango kile na hawakuwa wanyonge, muda wote ulikuwa unapata ile vibe ya watu ambao walikuwepo. Na hii sasa ishara yake nini? Kwamba Singida Big Stars walitupa mechi nzuri, mechi ambayo mtu una enjoy. Naamini hata washabiki ambao walikuwepo jukwaani walikuwa na furahi. Kuna wakati ambapo kila mpira alikuwa akigusa Bruno Gomes Barroso, watu walikuwa wanamshangilia. Kwa hiyo unaweza kuamini kwamba kulikuwa kuna kila upande walikuwa na watu, hawakuwa na wanyonge kwenye mechi yenyewe. Na hiyo inakufanya sasa hata wewe ambaye unatangaza unasema kwamba wow, kumbe kuna watu ambao wameifuata mechi. Kwa hiyo kama kuna watu wameifuata mechi, na hata wale ambao wapo nyumbani wape thamani ya namna hiyo hiyo, kwamba wajue kuna mechi kubwa, mechi ya maana. Na nilisema mechi ya kisasi, lakini pia kumbuka kulikuwa kuna kisasi cha aina mbili, ya kulipiza kisasi kwamba tulifungwa, lakini pia hao watu walikuwa wanatofautiana alama 3 tu. Yanga eti Azam bado yupo nafasi ya 3 akiwa na alama 43, Singida Big Stars alikuwa na alama 40. Kwa maana yake ushindi wake ametie points na Azam. Kwa hiyo sasa ile kuendelea kupambana kutaka zile nafasi za juu kwa watu wawili leo imedhihirika kwamba kila mmoja bado ana kiu, japokuwa Azam wameshindwa kufanya kile ambacho wengi walikitarajia. Watu kama kina James Kamiko ambao wengi walitarajia leo watafanya mambo makubwa, haikuwa hivyo. Sikuelewa kwa nini mwalimu alifanya substitute ya kumtoa Kenneth Muguna Mugambi ambaye alikuwa kwenye form, akamuingiza Isa Aliou Ndala ambaye ameingia, lakini unaona kabisa mtu ambaye amekosa match fitness na ambayo iliwagharimu sana. Naamini pia sababu ya kuingia Selemani Nado Ali ilichelewa, licha kwamba Ayubu Lianga naye aliingia kwa kwenye fomu ambayo mimi nilitarajia. Nadhani Nado kama angeingia mapema na angepewa nafasi, alikuja kuwaletea shida sana mabeki wa Singida Big Stars. Lakini mwisho wa siku wamecheza vizuri, wameweza kulinda, na baadaye walivyoona kwamba viungo wao wanachoka, anatolewa Ndemla, anaingia Andabwile, naye anakwenda kufanya solid vile vile kwa kiwango kile kile. Lakini pia angalia namna ambavyo ameingia Ajibu. Ajibu ameingia, amekwenda kuituliza timu na akawa anafanya vitu ambavyo anagongwa mara nyingi na kusababisha foul. Kwa hiyo naamini Matias Lule, Hans van der Pluijm walifanya homework yao nzuri sana na imewalipa kwa leo.
Asante bana. Azam FC alama 43, Singida Big Stars alama 43. Tofauti ya magoli Azam inaweka katika nafasi ya tatu pale. Nani atakuwa kinara ama nani atakuwa mshindi wa hii vita nafasi ya tatu?
ni kitendawili ambacho mimi na wewe na yule ambaye anafuatilia mahojiano bado nadhani tutakuwa ni kigumu sana kukitegua, lakini yule ambaye ataweza kuchanga karata zake vizuri anaweza kukaa kwenye nafasi hiyo ya tatu na akawa ameitawala. Nadhani Azam leo watakuwa wamefanyia kazi kile ambacho kimewatokea kwenye huu mchezo. Watakwenda kurejea, wana mechi ya Azam Sports Federation, lakini pia wana mechi na Dodoma Jiji. Nadhani wakikaa vizuri kwenye chumba chao na wakarudia makosa ambayo wameyafanya kwenye dakika 45 za kwanza, 45 za pili, substitution ambazo wamezifanya, bado wana kazi ngumu sana ya kufanya. Lakini vile vile kwa Geita, kwa Singida Big Stars na yenyewe pia leo kusema kweli walifanikiwa zaidi kwenye eneo la katikati, eneo ambalo Azam walikuwa na utajiri mkubwa wa viungo. Lakini nadhani uwepo wa Kelvin Nashon Naftal ambaye ameanza kwenye mchezo leo, Yusuf Kagoma kwenye eneo hilo la katikati, walikuwa na ubora wa hali ya juu sana, walikuwa wametulia mno. Said Hamisi bin Juma Ndemla amepiga mashuti mengi sana, katika wachezaji ambao wamepiga mashuti mengi ambao wamekwenda nje ya lango, Said Hamisi bin Juma Ndemla. Kwa hiyo nadhani hawa Singida Big Stars wanakwenda kukazia pale ambapo leo Walikuwa wako sawa sawa, na hawa Azam na wenyewe pia wanakwenda kuclear makosa ambayo wameyafanya kwenye mchezo, jambo ambalo limewagharimu. Kwa hiyo kinaambia nafasi ya tatu bado ipo kwa nani, na mimi naiacha hapo hapo. Atakayekuwa amefanya homework yake vizuri atakaa kwenye hiyo nafasi ya tatu.
Basi mimi ni washukuru sana mzee wangu Nurdin Selemani pamoja na Hassan Ahmed. Amefanya kazi kubwa sana.
Nashukuru sana.
Asante bana mtazamaji na mwanamichezo, hao ni watu wa boli, watu wa soka, Nurdin Selemani pamoja na Hassan Ahmed. Mimi naitwa Latifa, mwenzangu ni Albert Mbingo. Hali ya hewa ya Singida ina balaa. Nikwambie kwanza habari za Achimwene Safari. Mabasi ni mapya na ya kisasa, wanafanya safari zake Dar Mbeya kila siku. Ukitaka kukata tiketi fika pale Mabibo Mwisho pamoja na Mbezi kule kwa ajili ya kukata tiketi. Safari ni kila siku Dar Mbeya. Mpaka wakati mwingine tena, nilikuwa hapa CCM Liti. Bye bye.
Habari wana Dar es Salaam, habari wana Mbeya. Mbele yenu ni familia ya Achimwene. Nina kila sababu ya kuwakaribisha katika basi zetu. Basi zetu ni luxury. Nina kila sababu ya kuwakaribisha kwa maana tumekuja kutoa huduma. Huduma ni ambazo kwamba tunasafirisha abiria, tunasafirisha paseli, tumekuja kivingine. Hivyo tuna kila sababu ya kuwashukuru kwa kuchagua basi zetu. Wale ambao wanazijua na ambao hawazijui, piga simu, uliza, tutakupa majibu na fanya booking mapema. Tumekuja kufanya huduma. Nauli zetu ni shilingi 47,000. Basi zetu huwa zinatoka Dar es Salaam kuelekea Mbeya, Mbeya kuja Dar es Salaam kila siku. Tunawakaribisha sana na tunawapenda sana. Huduma zetu ni bora, yani zaidi ya bora. Kwa nini nasema bora? Gari zetu ni luxury kama unavyoziona, madereva wako vizuri sana. E bwana, usiache. E bwana, karibu sana Achimwene. Tunapatikana Mabibo, tunapatikana pale Mbezi, hivyo tunapatikana na pale Mbeya town kwenyewe. Wajanja wote wa Mbeya, wajanja wote wa Matundas, wajanja wote wa Mkwajuni, Songwe, wana Dar es Salaam, ninawakaribisha sana katika basi zetu za Achimwene. Huduma zetu ni bora. Tumekuja kumuunga mkono mama yetu, Mama Samia, kwa maana yeye amesema kazi iendelee, na sisi vijana tumekuja kupiga kazi kwa ajili ya kutoa huduma ya usafirishaji. Karibuni sana na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ninawapenda sana, asanteni.